Hapa tupo katika kijiji cha Peramiho ambapo kuna mradi wa tanki lenye ujazo wa lita 200,000 ambapo limegharimu takribani shilingi za Kitanzania milioni 150. Mradi huu ulikuwa kwenye kipindi cha utekelezaji wa miezi 4 ambapo ulianza kutekelezwa Januari mpaka kufikia Aprili. Mradi huu wa tanki lenye ujazo wa lita 200,000 ulikuwa umekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 150. Mradi huu unaenda kuhudumia kata ya Peramiho ambapo ina vitongoji takribani 19, ambapo vitongoji hivyo almost inachukua idadi ya watu 8542. Wito wangu kwa wananchi wa Peramiho A kwanza ni kutunza miundombinu yote ambayo imejengwa na RUWASA na hata iliyopita. Watunze miundombinu, pia watunze vyanzo vya maji, kuhakikisha hawavamii vyanzo vya maji ili mradi uweze kuwa endelevu.
Kwa kweli zoezi la maji tunashukuru sana, mmetuletea jirani, kwanza linatusaidia hata sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, hususani hata wa mama ntilie nao wanapata nguvu ya kuweza kupata maji jirani, tofauti na kipindi cha nyuma walikuwa wanaomba watu wa matoroli kwenda kutafuta maji yaliko, lakini toka serikali imetuletea huu mradi tunashukuru kwa kweli, kiujumla unatusaidia kwa shughuli mbalimbali. Wito wetu kwa sisi tunaotumia maji hususan hata kwenye majumbani humo, pia hata kwenye huu mradi tunaochota mtu mmoja mmoja, tunaomba serikali angalau itufikirie kwenye kiwango cha malipo ya tunayolipa ya ulipaji wa maji, yaani watupunguzie asilimia kadhaa, maana saizi kidogo imepanda kutokana na hali jinsi ilivyokuwepo ya uchumi. Kipindi cha nyuma ilikuwa 1000, lakini saizi wametuongezea kiwango kidogo. Tungeomba angalau watupunguzie asilimia kadhaa.
Tulikuwa tunachota kwenye visima vya jadi. Toka tumepata maji kwa kweli tunafurahi. Yaani tunafurahi sana kwa kuyapata maji vizuri na tunadumu naye kwa muda mrefu. Yaani nimefurahi kwa kupata maji jirani, ni rahisi nachukua mandoo na kuja kuchota na kwenda kuendelea na shughuli zangu na kuendelea kushughulikia kuhudumia wateja wangu.
Mradi uko vizuri. Tulianza na kitenki hichi kidogo cha lita 65,000. Baadaye RUWASA wakatusaidia kujenga ile tenki kubwa la lita 200,000. Hii lita 265,000, jumla lita 265,000 ambazo zinasaidia kulisha wanakijiji wa vijiji viwili, kijiji cha Nguvu Moja na kijiji cha Peramiho A. Na vijiji pia vina taasisi. Kuna taasisi kama shule ya sekondari, kuna shule za msingi, kuna soko. Hizi zote taasisi ambazo zinategemea haya maji. Mwanzo tulikuwa na tatizo kidogo kwa sababu maji haya yalikuwa hayatoshi. Watu wanajenga nyumba, wanajenga vyoo. Ile vyoo vya zamani vya shimo wengi wanatoka, sasa hivi wanataka vyoo vya kisasa kwa maana kuvuta maji. Sasa hiyo ilikuwa inachangia tenki kuisha mapema sana. Inajaa baada ya kutoa tu baada ya nusu saa au saa moja inakwisha. Lakini sasa tumeongezewa tenki la pili la 200,000 na ile 65,000. Kwa hiyo ukipeleka kwa moja watu wote wanapata maji. Hata sehemu ambazo ilikuwa na mwinuko kidogo zilikuwa zipate maji kama sehemu ya Kilimani, sasa wanapata maji.